Clement Mzize ameendelea kuzongwa na klabu tofauti tofauti, na taarifa tulionayo ni kwamba pia hata klabu ya Simba imeweza kuplace offer kwa kijana Clement Mzize almost more than 800 million, yani pesa za Kitanzania shilingi milioni 800. Unaambiwa klabu ya Simba imeweza kuweka hadharani kwa Clement Mzize, licha ya klabu ya Wydad Casablanca, klabu ya Kaizer Chiefs ambazo zimeonekana pia zikiweka nia na uhitaji wa mchezaji huyo kutokea kwenye klabu ya Yanga ambaye mpaka sasa hivi ameendelea pia kuwa ni sehemu kubwa kabisa ya uhitaji kwenye klabu ya Yanga. Wao kama Yanga pia still wanamhitaji mchezaji wao, lakini ofa zilizopo ni kwamba klabu ya Simba, klabu ya Wydad Casablanca na klabu pia ya Kaizer Chiefs ya South Africa pia zimeonekana zikiweka nia na uthubutu wa kuweza kumchukua mchezaji huyo, licha ya msemaji pia Ali Kamwe kuweza kulizungumzia swala ambalo inaonekana kabisa kwamba yani pia hakuna wepesi wa kuweza kumchukua Clement Mzize kwa sababu tayari yuko ndani ya mkataba, licha ya kwamba mkataba unaweza ukavunjwa na ile pesa ambayo umeweza kuiweka klabu ya Yanga kwa timu yoyote itakayohitaji kuvunja mkataba na Clement Mzize, manake kuna almost more than 2 billion za Kitanzania, pesa ambazo za Kitanzania ni bilioni 2. Yani sasa kwa klabu ya Simba bado haijafika ile pesa ambayo klabu ya Yanga inahitaji, hivyo haiwezi kuwa ni rahisi, licha ya msemaji wao na semaji lao la CAF, ambapo hapa tunamzungumzia Ahmed Ally, mashine ya magoli. Of course ameendelea kuwa na uzungumzaji kuhusiana pia na Clement Mzize na barua ambayo pia wameweza kuipeleka kwa klabu ya Yanga kwa lengo la kuhitaji pia saini ya mchezaji huyo, na hapo kwa hapo nafikiri ni uamuzi wa Clement Mzize endapo kama kuna pesa itaonekana kabisa kama imeweza kuwashawishi klabu ya wananchi. Ila yote kwa yote, hii ni Hatuboy Media.